Anzisha biashara ya duka la nguo, jambo la msingi ambalo unatafakari ni kuifanya biashara yako iongezeke na kuwa kubwa zaidi. Usikubali biashara yako ya nguo iwe imedumaa kwa kutoongezeka ukubwa miaka nenda miaka rudi. Biashara hudumaa kama hujui mbinu au mikakati ya kuitekeleza ili biashara iongezeke na kuwa kubwa zaidi. Inapotokea biashara ya duka la nguo haiongezeki ukubwa kama ulivyotarajia, hali hii hukatisha tamaa. Sasa basi, ni mikakati gani muhimu inabidi utekeleze ili biashara ya nguo iongezeke kuwa kubwa? Kwenye video hii nitaeleza mikakati mitatu ambayo unapaswa kuitekeleza kufanikisha ongezeko la ukubwa wa biashara ya nguo. Na kuomba subscribe huduma zetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila siku. Sasa hebu tuangalie mikakati mitatu muhimu ya kupanua biashara ya duka la nguo. Mjasiriamali unayemiliki biashara ya duka la nguo inabidi utekeleze mikakati mitatu ifuatayo ili ufanikiwe kuongeza ukubwa wa biashara yako. Namba moja ni mkakati wa kupunguza gharama za kuendesha biashara. Biashara yako itafanikiwa kupanuka kama utapunguza gharama za kuiendesha hiyo biashara. Gharama ya kuendesha biashara ya duka la nguo zinatakiwa ziwe chini zaidi kuliko za washindani wako wa biashara. Maeneo ya kupunguza gharama za uendeshaji wa biashara yako ya nguo ni kama ifuatavyo. Moja ni gharama za kununua bidhaa za nguo, inabidi upunguze. Mbili ni gharama za kusimamia biashara kwa ujumla, ambayo pia inabidi upunguze. Na tatu ni gharama za kifedha za biashara yako ya nguo. Ukifanikiwa kupunguza gharama za kuendesha biashara, inakupa nafasi ya wewe kupunguza bei za bidhaa za nguo kuwa chini kuliko za washindani wako. Mkakati wa pili ni wa kutofautisha biashara ya duka lako la nguo. Biashara za duka la nguo zinazofanikiwa hujitofautisha kwa kuwa na bidhaa za nguo ambazo ni bora zaidi kuliko za washindani wa biashara. Kujitofautisha kunaweza pia kuwa kwa aina ya huduma unayotoa ambayo ni bora zaidi kuliko za washindani wako. Jambo la msingi hapa ni kuwa wateja ndio wanatakiwa kutofautisha ubora wa bidhaa za nguo. Vile vile ubora wa huduma kulinganishwa na huduma za washindani wako. Mifano ya kutofautisha biashara ni pamoja na saa za kufungua duka, ufungaji wa mifuko au bahasha za bidhaa za nguo, utoaji wa usafiri kwa wateja wanaonunua bidhaa nyingi za nguo na kadhalika. Mkakati wa tatu ni kuweka msisitizo wa kila jambo unalofanya. Unapochagua mkakati wa ushindani katika biashara ya duka la nguo, hakikisha unaweka msisitizo katika kila ulichochagua kufanya. Kama umeamua kutumia mkakati wa kupunguza gharama za uendeshaji biashara, basi unatakiwa kuweka msisitizo wa kupunguza gharama za uendeshaji. Sasa hebu tuangalie mifano ya mikakati ya kupanua biashara ya duka la nguo. Mfano wa kwanza ni kutoa usafiri kwa wanaonunua bidhaa nyingi za nguo. Kuvutia wateja, inashauriwa kutoa huduma za kusafirisha bidhaa za nguo bure kwa wateja ambao wananunua nguo nyingi kwa mpigo. Mfano wa pili ni kupunguza bei za nguo siku maalum ambayo utakuwa umechagua. Njia mojawapo ya kushawishi wateja wanunue nguo nyingi ni kupunguza bei ya baadhi ya nguo ambazo utakuwa umechagua kwa siku maalum ambayo pia utakuwa umechagua. Namba tatu ni muda tofauti wa kufungua na kufunga duka la nguo. Kuweza kukabiliana na upinzani wa ndani ya soko, unashauriwa kuchagua muda tofauti wa kufungua na kufunga duka la nguo.
Mfano wa nne ni kutoa zawadi kwa wanaonunua nguo nyingi. Kuweza kukabiliana na upinzani, unaweza kuanzisha utaratibu wa kutoa zawadi kwa wanunuzi wa nguo ambao unawachagua wakati fulani wa mwaka. Mfano ni pale unapotoa zawadi ya sabuni kwa kila mteja anayenunua mataulo. Tumefika mwisho wa video yetu ya kupanga mikakati ya kuboresha biashara ya duka la nguo. Kama wewe unamiliki biashara ya duka la nguo, hebu tueleze mikakati unayotumia kupanua biashara yako. Tunaomba subscribe huduma zetu za video ili usipitwe na video za Tan Business Channel zinazotolewa kila siku. Asante na karibu tena.